Zangu wapendwa, kupitia mafundisho ambayo pia nimekuwa nikifanya yamekuwa na malengo pia ya kuwasaidia watu kuwa na moyo wa ibada na kuwasaidia watu kufanya ibada impendezayo Mungu. Na kichwa ambacho tumepewa sasa leo katika somo letu kinasema wenyeji wa mbinguni ama siku ya watakatifu. Na kwa nini watu hawaishi kama watu wanaokwenda mbinguni? Kwa nini watu wanakosa ile sifa ya utakatifu? Nitasema hapa kwa kifupi katika yale ambayo tutakwenda kuyasema hapa. Lakini kama nilivyosema, watu wamekata tamaa, watu wamerudi nyuma kwa sababu ya changamoto ambazo wanakutana nazo, kwa sababu ya hali ambayo wanakutana nayo, na pengine wamesubiri kwa muda mrefu bila majibu, na hao wamerudi nyuma, wamekata tamaa katika kumtumikia Mungu. Sasa tutaona na pia somo ambalo tumelisoma, tumeona Petro akiuliza kwa habari ya kwamba wale wanaomtumikia Mungu, wale wanaoacha vitu vingine vyote wakaja kumtumikia Mungu, wakaja kwenye ibada, wakafanya kazi ya utumishi mbele za Mungu, wanapata faida gani? Wanapata faida gani? Petro anauliza swali hilo, japo wengine waliichukulia kama ni swali ama Petro ana tabia ya tamaa, anataka maslahi, lakini ilikuwa ni swali la muhimu sana, na tutaliona pia katika somo letu la leo kwamba ni swali la muhimu, na inawezekana hata leo wewe unajiuliza swali hilo kwamba unapata faida gani unapokuja kwenye ibada, unapomtumikia Mungu, unapata faida gani? Na inawezekana watu ambao wamekosa kuendelea kumtumikia Mungu na kukosa kuendelea kuishi maisha ya ibada ni watu ambao wameona kama kumtumikia Mungu hakuna faida, kumtumikia Mungu ni kupoteza muda wao. Wameacha. Watu ambao hawaji kanisani, kama ambavyo nimekuwa nikisema kwenye kipindi chetu cha redioni, wameona kama kanisani hakuna majibu, kanisani hawapokei kile ambacho wanakitafuta. Pengine ndio maana wameacha maisha ya ibada na kuishi maisha mengine ambayo wameamua kuchagua ama kutafuta msaada mahali pengine, jambo ambalo haliwasaidii lakini linaendelea kuwapoteza ama linaendelea kuangamiza. Somo letu la leo lina swali la muhimu sana ambalo kila mtu anajiuliza, na kwamba ninapata nini nikija kumtumikia Mungu? Ninapata nini nikifanya matendo ya huruma? Ninapata nini nikiishi maisha ya kiibada? Nitapata faida gani? Nitajibu kwa sehemu hapa, lakini pia tutakapokuwa tunaendelea nitaendelea kujibu katika semina ambazo tutazifanya. Ni wajibu wetu kama wachungaji, kama watumishi kueleza faida ambazo tunazipata tunapokuja kumwabudu Mungu, tunapokuja kumtumikia Mungu. Lakini pia ni wajibu wetu kueleza hasara ambazo tunazipata tunapokosa kumwabudu Mungu au tunapokosa kuishi maisha ya ibada. Hata kuja kwenye semina na mikutano au ibada za Morning Glory kuna faida zake, kuna faida zake. Wako watu ambao hata tukiita semina, tukifanya mikutano, hata ibada za Morning Glory hatuwaoni wakija. Hata tukiwaita kwenye maombi waje tuwaombee, hatuwaoni wakija kwenye maombi. Lakini si kwamba hawana matatizo, sio kwamba hawana shida, ni kwa sababu wamekata tamaa, wanajiuliza tutapata nini? Tutapata faida gani? Mbona tumeomba kwa muda mrefu? Mbona tumekuja kwenye ibada kwa muda mrefu? Mbona hatuoni kama kuna mabadiliko? Na hao wamekata tamaa, wamerudi nyuma. Tutaendelea kutafakari hili swala la Petro, swali la Petro ambalo ameliweka hapa leo. Anamuuliza Yesu na Yesu alimpa majibu. Ndugu zangu, tumekuwa na Wakristo wavivu wanaopenda vitu vya chapchap na kusaidiwa na watu wanaojiita watumishi tu. Kama mtu hana jitihada zake binafsi za kumtafuta Mungu, ni ngumu sana kufanikiwa. Hata kama tunatafuta watu wa kutusaidia, tunatafuta kupewa vitu vya kutusaidia, bado maisha yanakuwa ni magumu sana. Na tumeona hata wao wanaokosa kutulia na kumtafuta Mungu wakihangaika huko na huko, bado hawapati msaada, bado maisha yao yanakuwa na changamoto nyingi sana. Kwa hiyo katika kile ambacho tutakifanya hapa katika wiki hii, tutawasaidia watu wajue jinsi ya kumtafuta Mungu wenyewe kwa juhudi zao wenyewe, ili waweze kupata mafanikio kwa juhudi zao wenyewe bila kuwategemea watu fulani au bila kutegemea vitu fulani ambavyo leo vimeondoa nafasi ya Yesu katika maisha yao, vimeondoa nguvu za Mungu katika maisha yao. Leo na katika semina hii tutazungumza kwamba hakuna jina lingine linaloweza kumuokoa mwanadamu awaye yote isipokuwa ni jina la nani?
Jina la Yesu, sio jina la mtumishi, sio jina la nabii, sio jina la mchungaji fulani, sio jina la kitu fulani ambacho watu wengi wamekipa nafasi, ama watu fulani ambao wamepewa nafasi wakasahau kwamba kuna nafasi ya Mungu na kuna jina la Mungu ambalo litatusaidia. Ndugu zangu, katika mkazo ambao tutaukaza katika mafundisho yetu na semina hii, tunataka watu wawe na jitihada binafsi za kumtafuta Mungu. Tunataka watu wajitahidi kuishi maisha safi, maisha yanayompendeza Mungu, maisha ya utakatifu kama tulivyoambiwa kwenye somo na kichwa chetu cha siku ya leo, maisha ya usafi na utakatifu, ili wapate baraka hapa duniani na mwisho wa urithi uzima wa milele. Ndugu zangu, hata watu wa upande mwingine, ule upande wa giza, na wenyewe wanajitihada, wanafanya juhudi za kufanya hayo wanayofanya, hata yale wanaotufanyia sisi kinyume, wanafanya juhudi na jitihada, na ndio maana wakati mwingine wanafanikiwa kuwa kinyume chetu, wanafanikiwa kutukwamisha, wanafanikiwa kutuletea madhara, kwa sababu wanafanya jitihada. Nilishangaa sana baba mchungaji niliposikia kwamba hata wachawi na washirikina huwa wanafungaga, wanaachaga na chakula, wanafunga, wanadhamiria mambo fulani yawapate watu fulani, yawapate wana wa Mungu, na yanawapata kweli. Mtumishi mmoja akawa anatushuhudia jinsi ambavyo alipanda ndege akiwa anasafiri, katika ndege akakaa na mtu mmoja ambaye alikaa naye jirani, na walipokuwa wakihudumiwa kwenye ndege, wale ambao wasafiri kwa ndege wanafahamu, unaporuka masafa marefu unapewa vitu vidogo vidogo vya kula kwenye ndege ili ufike unapofika. Basi huyu ndugu akakaa na mtu ambaye hakupenda kutumia chochote kwenye ndege, wakati wenzake wanahudumiwa vyakula, wanahudumiwa maji kidogo, wanahudumiwa juisi kidogo, lakini huyu jirani yake akawa hashiriki chochote. Sasa huyu ndugu akafikiri kwamba huyu ndugu aliyekaa naye jirani labda ni mlokole mwenzake, amefunga, ndio maana hataki kushiriki chochote. Lakini akasema nitamuuliza kwamba kwa nini hapendi kushiriki chochote wakati tumetoka masafa marefu na tunaenda mbali. Akamuuliza, ndugu, nataka uniambie, mbona ushiriki chochote tunapohudumiwa kwenye ndege? Yule ndugu akamwambia, mimi nimefunga. Akamwambia, hongera sana ndugu mpendwa, Bwana Yesu asifiwe, kumbe umefunga. Akifikiri kwamba ni Mkristo mwenzake. Akamwambia, mimi nimefunga, lakini mimi sio Mkristo mwenzako, mimi ni devil worshipper. Devil worshipper, na nimefunga. Amekaa naye kwenye ndege, amefunga hali chochote, lakini ni mwabudu wa shetani, yuko pale. Sasa Mkristo yuko pale, mlokole anakula na bugia kuanzia wameanza safari mpaka wanakoenda, halafu anafikiri anaweza kushindana na mtu kama yule kirahisi. Nataka niwaambie, na tutazungumza hii kwa mapana tutakapokuwa hapa, kwamba wenzetu wanaotushinda wana jitihada katika yale wanaofanya, na ndio maana wanafanikiwa kuwa kinyume chetu. Na kama sisi tutakuwa na jitihada na kumtafuta Mungu wetu na kutafuta nguvu za Mungu, tutawashinda wao, kwa sababu Mungu wetu ana nguvu zaidi ya wachawi, ana nguvu zaidi ya waganga, ana nguvu zaidi ya nguvu yoyote ambayo iko hapa duniani. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tulishangaa sana huyu ndugu alipotupa ushuhuda, akasema alikutana na mchawi, alikutana na mganga mwabudu shetani, yuko kwenye ndege na ameacha chakula, amefunga kwa ajili ya kuleta madhara kinyume cha wana wa Mungu. Sasa ni watu wangapi leo wamekuletea madhara, wamekukwamisha ukawa kama jinsi ulivyo kwa sababu ya jitihada na mambo wanaofanya, alafu wewe umelala tu usingizi. Kwa hiyo wiki hii tutakuwa tunamshana ili tuone kwamba tunarudi kwenye nguvu zetu, tunarudi kwenye viwango vyetu ili tuweze kushindana. Mkristo ni mtu ambaye hapaswi kutishwa na washirikina, hapaswi kutishwa na wachawi. Leo tumekuwa na Wakristo waoga, wanaogopa wachawi, wanaogopa waganga, wanaogopa washirikina, wanaogopa majini kwa sababu hawana nguvu za Mungu. Na kweli kama huna nguvu za Mungu, watakutesa sana, watakutesa sana. Utakosa hata usingizi wewe. Ndio maana wanakuja kukukalia usiku ukilala, ndio maana wanakuja kufanyia mambo ya ajabu unapolala, sababu huna nguvu za Mungu wewe. Sasa wiki hii tutakuwa tunawaalika tuende kwenye maombi, tutafute nguvu za Mungu zitusaidie kushindana. Na Biblia imetuahidi kwamba Yesu atatupa kushinda na zaidi ya kushinda, kwa sababu ndiye atakaye anatutia nguvu. Sasa sijui kama unafahamu changamoto ambazo ziko mbele yako, na laiti kama ungejua na mahali tulipo sasa, ziko changamoto nyingi sana ambazo ziko mbele yetu. Adui amejipanga kwa nguvu kubwa sana kuhakikisha kwamba anapambana na wana wa Mungu, anazuia wana wa Mungu wasifanikiwe, wasipate mafanikio na baraka zile ambazo Mungu amezitaka. Na ndio maana watu wengi wanaishi chini ya kiwango, wanakosa kufanikiwa ili watafute msaada wa namna nyingine ya pili, watoke kwa Mungu waende kwenye upande mwingine wa adui wakatafute msaada. Na wako watu wengine wameenda huko wakifikiri Kwamba wanaenda kupata msaada huko, lakini kumbe huko wanakwenda kuangamizwa zaidi. Sasa Mungu akusaidie sana, hata kama unapitia changamoto mbalimbali, hata kama umeomba kwa muda mrefu hujapokea majibu, lakini endelea kumtazama Bwana, endelea kuweka imani yako kwa Bwana na utapata nguvu za kuendelea, na zaidi sana utapokea kile ambacho unakiomba na unakisubiri kutoka kwa Mungu. Haleluya.